Natumaini uko vizuri mwanamichezo wa Mawengi TV, ikiwa ni siku nyingine ambapo tunaweza kukutana hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia habari za kimichezo ambazo zinajiri na kubwa zaidi, ambapo tunaenda moja kwa moja katika michezo kadhaa ambayo imeweza kuchezwa jana, ikiwa ni joto la Afrika linaendelea, ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans jana akiwa ugenini waliweza kupoteza goli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Nipo hapa ndani kwa ajili ya kuweza kuhakikisha na kuletea uchambuzi pamoja na mchambuzi wangu makini hapa Benedicto Misana, ambaye tutazungumza mchezo kwa ujumla ulikuwaje, dakika 90 zilikuwa za aina gani kwa Young Africans, kitu ambacho kidogo Watanzania na mashabiki wengi wa soka walibaki wameshangaa. Beni, nafikiri mambo yako vizuri na upo tayari kwa ajili ya kuweza kuzungumza kile ambacho kimetokea jana katika dakika 90 za huko nchini Algeria.
Niko tayari kwa sababu kishatokea. Sasa unafanyaje sasa?
Umejifunza nini na umeona nini katika kile kilichotokea jana?
Ni mpira wa malengo. Ni mpira wa malengo.
Mpira wa malengo, okay.
Sasa hivi unapobadilika kwamba wewe unacheza unavyocheza, lakini sisi tuna kitu
Namna Young Africans alivyocheza jana, unakumbuka game gani ambayo pengine aliweza kupoteza kwa aina ile ile ambayo pengine unahisi amepoteza jana?
Kwa jana mimi nakumbuka ni mechi ya EF. Ndo Yanga alicheza kama alivyocheza jana kwamba aliposesi sana, alicheza vizuri sana, lakini matokeo hakuwa upande wake. Wapinzani wake wakatumia nafasi.
Sawa, mimi binafsi nimekumbuka mechi ya Al Hilal msimu uliopita nyuma kidogo. Ni kama nimeona kila kitu kimejirudia kile kile.
Kama kimejirudia kile kile,
Sawa. Hebu tutazame mchezo wa Young Africans ambao walikuwa ni wageni wa CR Belouizdad katika mchezo wa jana. Ben, tumeweza kushuhudia Young Africans akikubali kupoteza kwa mabao matatu akiwa ugenini katika ardhi ya Algeria. Young Africans jana, nini kimewakuta Beni mpaka kuweza kufungwa magoli ya aina ile ambayo tuweza kuyashuhudia katika dakika 90?
Mimi nadhani Yanga walitumia nguvu nyingi sana kuliko mbinu. Walitumia nguvu nyingi sana kwa sababu ndio maana ukitazama yani ile language board ya wachezaji wa Yanga ilikuwa na, yani unaona kabisa wametumia nguvu kubwa kuliko akili nyingi. Hicho ndicho kilichowanyima matokeo mimi binafsi namna ambavyo mechi ilivyokuwa inachezwa, kwa sababu kwa tazama Belouizdad namna ambavyo walikuwa wanacheza wao, muda mwingi waliwacha Yanga wacheze wanavyotaka wenyewe, wapushi kwa nguvu yote wanavyojua, lakini wao watumie zile nafasi ama space ambazo Young Africans wameziacha eneo la katikati, ya sasa kutumia mawinga, ambapo nadhani magoli yote matatu yalianzia. Ukitazama goli la kwanza vile vile lilianzia upande wa winga ambako alikuwa anacheza mmoja anaitwa Abdulhamini Benguiz, anaitwa Benguiz, ambaye ndo alihusika na goli la pili. Goli la kwanza na yeye build up ilianzia kwake mpaka Belouizdad anakwenda kupata goli. Kwa hiyo Yanga binafsi wangeingia mimi binafsi kwa mchezo wa jana namna ambavyo Yanga walicheza, kama mwalimu sijui alikuliona mapema, sijui aliona mapema, lakini binafsi sikuona haja ya Yanga kutumia nguvu kubwa ama energy kubwa ambayo walitumia kwenye mchezo wa jana na kuruhusu kufungwa goli tatu. Ilikuwa ni mchezo ambao kila timu ilikuwa inamheshimu mpinzani wake. Tazama Belouizdad na wenyewe walikuwa na heshima fulani hivi wako nayo, japokuwa walikuwa uwanja wako wa nyumbani, lakini ile kitendo cha kumwachia Yanga acheze, maana yake kuna heshima wako nayo na wamewastadi Young Africans wakiwa kwenye viwanja vya nyumba vya ugenini namna gani wanacheza. Kwa hiyo
Ukiangalia namna mchezo ulivyoanza ni kama Young Africans walianza kwa kulisa kama lango la CR Belouizdad, na kitu ambacho pengine mashabiki wa soka waliamini kwamba pengine timu inafungika na Young Africans wanaweza kaibuka na ushindi katika mchezo ule. Beni, katika mkutano wa waandishi wa habari siku moja kabla ya mchezo, kocha wa CR Belouizdad, Bwana Marco, anaitwa Marco Paqueta aliweza kuzungumza kwamba utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia wanaenda kukutana na timu changa.
Belouizdad, yani. Michael Paqueta.
Ule uchanga wa Young Africans kwenye michuano ya CAF, tuseme ligi ya mabingwa, pengine ndo umechangia kuweza kupoteza mchezo wa jana.
Yes, ni kweli kwa sababu unajua kila michezo na kila mashindano na kila mechi zinavyokuwa zinachezwa zina uzito wake. Zeo unavyokwenda kucheza na Belouizdad tofauti unavyocheza na unavyokwenda kucheza na Al Ahly. Alichokizungumza Marco Paqueta ni kilikuwa kina uhalisia nadhani kwa asilimia 80 kwa sababu ya status ya Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa na status ya Yanga kwenye michuano ya Confederation ambako msimu uliopita ametoka kucheza fainali. Maana yake ni kwamba anahitaji sasa Young Africans anaingia kwenye challenge mpya na anakwenda kukutana na watu ambao kila mwaka kila msimu wanakuwepo kwenye nini, kwenye michuano ya klabu bingwa. Kwa hiyo Binafsi alichokuwa anakizungumza naye kimekwenda kuzungumza matokeo kutokana na matokeo ya jana ambayo Young Africans waliyapata kwenye mchezo dhidi ya CR Belouizdad.
Baada ya matokeo kutokea, kuonekana Young Africans wamepoteza kwa mabao 3, wadau wengi waliweza kuzungumza maneno mengi, lakini miongoni mwa maneno ambayo yaliweza kuzungumzwa ni pamoja na kukosekana kwa Djigui Diarra, kwamba pengine ni sababu ambayo imepelekea Young Africans kupoteza. Ukiangalia marking ya mabeki, namna aina ya golikipa aliyecheza katika mchezo wa jana kwamba hakuwa sahihi, pengine angekuwa Diarra, kile kilichotokea jana kisingetokea. Hili lina ukweli wowote, Ben?
Wanakwambia yani siku ya kufungwa ama ukishaingia kwenye mfumo wa mpinzani, hata kama ungekuwa unacheza na Ronaldo lazima kitokee kulingana na mpinzani anavyokuwa hadaa na wewe unavyojiruhusu, unavyojiposition, si umeelewa? Kwa hiyo hayo yote yanayozungumza kwamba kukosekana kwa Diarra, sijui kukosekana kwa nani, mimi binafsi bado sio sababu ya Yanga kufanyaje kufungwa. Yanga hao walishai kufungwa wakiwa na Diarra ndani. Yanga hao walishai kufungwa wana Diarra ndani. Sasa maana yake nini? Maana yake ni kwamba Young Africans jana kwa mchezo wa jana, tuondoe sababu, tuondoe nini, issue ya kimfumo, waliingia kwenye mfumo wa CR Belouizdad na mfumo ambao nadhani walitegeka kirahisi sana, kwa sababu waliachiwa mpira wacheze na wakacheza, wakatumia nguvu nyingi sana kuliko akili. Belouizdad wakatumia akili nyingi sana kupitia kutengeneza build up ya mashambulizi kulingana na kile ambacho Young Africans walikuwa, kulingana na nafasi ambazo Yanga walikuwa wanaziacha. Kwa hiyo binafsi mimi Diarra sio sababu ya Yanga kufungwa. Yanga walijichanganya wenyewe wakatumia nguvu kubwa kuliko kutumia mbinu, na sidhani kama Yanga walikuwa wanahitaji wa kiasi hicho wa point 3 za mapema, na ikiwa ni mechi ya kwanza.
Na Beni, katika soka la Afrika tumezoea kuona baadhi ya vilabu kutoka Afrika Magharibi hususan mataifa ya Kiarabu katika staili zao za uchezaji ni kama wanatumia mipira mirefu na hiyo inafahamika, na ni kitu ambacho kimekuja kujidhihirisha katika mchezo wa jana. Kuna haja ya na Young Africans kama tunavyoifahamu ni klabu kubwa na tuseme pengine ni miongoni mwa vilabu vichache hapa Tanzania ambao vina wachambuzi wa video analyst.
Watu wanafanya analysis ya mechi.
Watu unafikiri wanafanya kazi ipasavyo, kwa sababu ukiangalia namna walivyofunga magoli na soka la Kiarabu linafahamika kwamba ni mipira mirefu, lakini pia wanakuvizia. Sasa hawa watu nafikiri wanafanya kazi.
Sio yote. Mimi nadhani sio yote kwa sababu video analysis atafanya analysis ya mechi, atampelekea mwalimu naye ataenda kufanya ya kwake. Hata huyu wa upande wa pili na yeye atafanya analysis ya mechi, atakwenda uwanja wa mazoezi kuandaa mpango kazi wake kuelekea mechi husika. Kwa hiyo video analysis yeye, mimi binafsi kazi yao kubwa naiona ni kwenda kutazama makosa. Sana sana wanapenda kwenda kutazama makosa ya mechi husika, kwamba mechi fulani tulikosea wapi na mechi hii turekebishe wapi basi. Lakini kuandaa mpango kazi wa mwalimu huwa mimi binafsi watu wanaofanya analysis za mechi wanahusika kwa asilimia ndogo sana. Ndio maana mimi binafsi sioni haja ya timu kuwa na mechi analysis, kwa sababu hakuna kazi kubwa ambayo anakwenda kuifanya. Yeye kazi yake anakwenda kutazama makosa yako wapi na mpango kazi wa mwalimu na wa mechi husika anakwenda kuandaa mwalimu. Yanga kuwa na mechi analysis bado haiondoi uhalisia wa mpango kazi wa mwalimu wa timu pinzani, ana kwamba anakwenda kuingiaje kwenye mechi husika. Hiyo bado mimi sababu hizo kwenye Yanga kupoteza goli 3, hata ukitazama aina ya goli zilivyokuwa zinafungwa hauna haja ya kuhukumu kuwa na mechi analysis wa mchezo wa jana.
Haikutosha na baadhi ya maneno yaliyokuwa yakizungumzwa, nilikuwa na nukuu nasikiliza baadhi ya wadau wanasema kwamba labda pengine uchovu wa baadhi ya nyota wa Young Africans ambao walikuwa katika mataifa yao wakiyatumikia pengine nao umechangia. Ukiangalia namna Young Africans walivyocheza na aina ya wachezaji ambao walicheza katika majukumu tofauti tofauti ya timu zao za taifa, akiwemo Khalid Aucho, akina Dickson Job, akina Mwamnyeto, wengine hawakuonekana uwanjani, pengine inaweza kuwa sababu ambayo ilipelekea Young Africans kuvuja na kushindwa kuonesha kile ambacho wanacho.
Yeah, mimi nakubaliana naye kwa muda ambao anazungumza hivyo. Ndio maana nikakwambia kauli yangu ya kwanza kabisa, Yanga hakutakiwa kutumia nguvu kubwa kama ambao waliitumia kwenye mchezo wa jana. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tazama, fuatilia mazingira ambayo Yanga walisafiri kutoka hapa kwenda Algeria kwenda kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Walisafiri kimafungu mafungu na baadhi ya wachezaji walimaliza mechi kwenye national team wakaenda wakajiunga na timu, na wengine bahati mbaya walifika wamechelewa. Ziki alijiunga na timu wakati timu ikiwa kwenye mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wenyewe. Mchukua Khalid Aucho ametoka kucheza mechi mbili za Uganda. Usimeona Mchukue Dickson Job, mchukue nani yule Ibrahim Abdullah Mchukue Mudathir ambaye jana binafsi alikuwa amechoka, yani unaona kabisa mchezaji kwenye mechi alipo Aziz Ki jana hakuwa kwenye performance, hakuwa kwenye kiwango kile ambacho watu wengi wamemzoea.
Baka.
Ndio maana Pacome watu wanamzungumza sana kwamba ameonekana akiwa na performance ya hali ya juu, ni kwa sababu alikuwa na wigo mpana wa kufanya kile ambacho anakitaka, hakuwa na mtu wa kupokezana naye nini, kupokezana naye majukumu. Kwa hiyo fatigue mimi naweza ikanikubalia, ndio maana nikazungumza kwamba Yanga hawakustahili kutumia nguvu kubwa ambayo walitumia kwenye mchezo wa jana, bali walitakiwa waende watumie tu target, yani akili na timing, kwamba sisi tumetoka mbali, tumesafiri mafungu mafungu, tumetrain mechi siku moja kabla ya mechi, na nini tunatakiwa tukifanye sasa ni kwamba kitu ambacho tunatakiwa tukifanye ni kwenda kudefense, kuangalia ni wapi sisi tutapata mwanya wa kwenda kufunga, yes, au wa kwenda kutengeneza shambulizi, twende tukacheze, alafu mambo mengine yaendelee. Kwa hiyo masuala sijui ya timu kusafiri, yes, timu kuwa na fatigue, timu sijui kuwa na match analysis inawezekana ni sababu, lakini sababu kubwa mimi ni mbili tu, kwamba Yanga hawakuhitaji kutumia nguvu kubwa kwenda kupata matokeo dhidi ya CR Belouizdad, na Belouizdad mimi ninavyokuwa naona walikuwa tayari kucheza style yoyote ile ambayo Yanga wangeitaka, lakini lengo lao kubwa ilikuwa ni kutaka alama tatu bila kujalisha ushindi wa magoli aina gani, si unaona? Kwa hiyo Yanga walijikaanga wenyewe kwenye mchezo wa jana kuruhusu goli tatu, na wakajua kwamba hali na mazingira ya timu na maandalizi ya mchezo husika yalikuwaje.
Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans, kuelekea mechi ya dabi, kuna kauli moja aliitoa ambayo akasema kwamba unacheza kulingana na ulivyojiandaa. Ukiangalia jana Young Africans miongoni mwa nyota ambao nimetoka kusema kwamba alikuwa ametoka kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini kuna wengine walibaki na klabu na timu wakiwa kambini wanafanya mazoezi.
Yeah, na ndio maana performance yao ni kubwa.
Kulikuwa na haja yoyote Yes, kulikuwa na haja yoyote pengine ya kuswitch, ya kuwaingiza watu ambao walikuwa walibaki kambini kwa sababu ndo walikaa na mwalimu muda mrefu, watu kama akina Showboy, watu kama akina Jizi Duka Peli Morocco.
Morocco.
Kulikuwa na haja ya kuwaacha kwanza hao ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa na kuwatumia wale, pengine kisingetokea kile ambacho tumekiona jana.
Ndio maana nikakuzungumza siku ya wakati tunafanya analysis ya safari ya Yanga na tunafanya analysis kuelekea mchezo wa wenyewe hapo jana, nikakwambia ingekuwa ni Yanga ya Nabi, mimi nilikuwa sina shaka, kwa sababu kila mchezaji alikuwa amesha tilitiwa kwamba yeye ana uwezo wa kucheza mechi yoyote. Simeona yeye ana uwezo wa kucheza katika mazingira yoyote, lakini kwa Yanga hii ya Gamondi tayari imeshafanya isolation ya wachezaji ambao ni first 11 ya nini ya kikosi. Simeona. Kwa hiyo Yanga hiki wanachokipitia ni kutokana na aina ya mwalimu ya Gamondi kuja na falsafa yake nyingine ya kwanza sasa kuwategemea baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chake. Ndio maana kuna mechi wakati Young Africans anafuzu kuingia hatua ya makundi, mechi ya alikuwa anacheza na nani? Club Africain. Kuna wachezaji walionyesha performance ya juu sana bila watu wengi hawakutegemea. Faridi Musa alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walionyesha performance ya hali ya juu. Umemzungumza mtu Salum Abubakar Sure Boy alionyesha performance ya juu sana katika mchezo ule, watu wengi wakashangaa. Mudathir haya ambaye jana hakuwa na mechi nzuri alionyesha performance ya hali ya juu. Ibrahim Abdullah Bacca, moja kati ya mechi ambayo ilimpa nguvu kubwa na watu wengi walishangaa kwa nini mchezaji anakaa benchi. Ilikuwa ni mechi mojawapo ambazo Yanga alikuwa akicheza ugenini na akafanya vizuri, na kila mchezaji alikuwa akipewa nafasi anafanya kile ambacho ameagizwa na mwalimu. Kwa hiyo ilikuwa ni kweli walikuwa na performance ya chini fatiki, lakini haya yote yanatokana ni matunda ya Gamondi kuanza kufanya isolation ya kikosi kwamba mimi first 11 yangu ni hapa, panga pangua, hawa lazima utawaona. Light ingekuwa ni Yanga ya Nabi, mimi binafsi nitegemea kuona kikosi kiwa na mabadiliko makubwa na ikafanya wonderful.
Okay, sawa. Sisi ni Mawengi TV tukiwa bado tunaendelea kuchambua. Nafikiri umeweza kuenjoy na kusikiliza, kutazama pia uchambuzi wa mechi ya Young Africans dhidi ya CR Belouizdad, ambapo Young Africans alikuwa ni mgeni katika mechi hiyo, na inafahamika Young Africans wamepoteza kwa mabao 3-0 katika uwanja wa ugenini huko, na mechi itakayofuata ni Young Africans dhidi ya Al Ahly ya nchini Egypt. Nikukumbushe tu kwamba leo pia katika kundi D ambalo ni kundi la Young Africans iliyokusanya klabu ya Al Ahly, Medeama, CR Belouizdad na Young Africans, kuna mchezo mmoja ambao unakutanisha Al Ahly ya Egypt dhidi ya Medeama. Tutakuja hapa kwa ajili ya kuweza kuangazia zaidi na kutazama na kuzungumza zaidi kile kitakachokuwa kinaendelea katika joto hili la Afrika, ambapo Ni ligi ya mabingwa Afrika inaendelea. Mimi ni Karebo Mashaka, niko na mchambuzi wangu humu ndani ni Benedicto Misana, lakini nyuma ya kamera ni Goodluck Mhete ambaye amewezesha kuonekana kwa picha hii kwa hali ya juu, kwa uang'avu hali ya juu. Tuseme sisi hatuna la ziada, endelea kusubscribe na kutazama video zetu, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zinazoendelea na kutokea ulimwenguni kote.